Ni vyema tuamini, tuombe. Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Asante kwa Injili ya Yesu Kristo mahali hapa Bwana.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Nenda ukaongee nasi, nenda ukaongee nao, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amina.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Kitabu ni cha Waibrania 9. Waibrania 9 mstari wake ni wa 27. Waibrania 9 mstari wake wa 27. Tanisomea. Waibrania 9 mstari wake ni wa 27.
Waibrania 9.
Ndiyo.
Sawa. Kama vile mwanadamu
Kama vile mwanadamu,
kama vile mwanadamu
kama vile mwanadamu
alivyowekewa kufa mara moja,
alivyowekewa kufa mara moja, baada ya kufa
na baada ya kufa akabili hukumu.
akabili hukumu.
Kama vile mwanadamu
Mungu anasema kama vile mwanadamu
alivyowekewa kufa mara moja,
alivyowekewa kufa mara moja,
na baada ya kufa akabili hukumu.
baada ya kufa akabiliana na hukumu. Hivyo ndio Mungu anakuambia, na hivyo ndio Mungu ananiambia. Mungu anasema kuna siku tutarudi kwake. Kuna siku wewe utarudi kwa muumba wako. Utakufa, nitakufa, udongo utazikwa, nafsi itapanda mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Ya, kuna siku mauti yatakupata. Kuna siku pia sisi mauti yatatupata. Kama hujawahi kuweka hiyo katika akili yako, Mungu anataka uweke hiyo katika akili yako. Mungu anataka uweke katika akili yako ya kwamba kuna siku utazima kama taa. Kuna siku sisi pia tutazima kama taa. Utakuja siku zote kufanya biashara. Na mambo ya kifo si uchawi. Wanasikia watu wakisema shetani ashindwe. Mungu alisema, alimwambia Adamu, ukila utakufa. Ulimwengu mzima unakufa. Si jambo la kuroga ama kurogana. Mauti yapo kwa kila nafsi. Kuna siku utakuja kufanya hii biashara. Kuna siku Mungu atachukua hiyo pumzi. Mwili wako ni mavumbi, urudi mavumbini. Mwili wetu ni mavumbi, utarudishwa mavumbini. Yule mtu amezikwa pale makaburini miaka 20, nenda mtafute kama utamuona. Utamuona mwili umechanganyana na michanga. Manake asili yake ni udongo. Aliporudishwa udongoni, udongo ukashikamana na udongo. Kufa si shida. Kufa si shida. Shida ni kusimama mbele ya kiti cha Kristo. Shida ni siku ya hukumu, hiyo ndio shida kubwa. Mungu anasema mwanadamu amewekewa kufa mara moja. Baada ya kifo anakabiliana na hukumu ya Mungu. Waishi maisha gani? Waishi maisha gani? Wafanya nini? Wafanya nini na maisha yako? Kila mwanadamu yuko na appointment na mauti. Kila mwanadamu yuko na appointment na mauti. Hakuna mtu anaweza ruka mauti, hakuna. Mungu anasema baada ya mauti unakabiliana na hukumu yake. Hivyo ndo Mungu anasema. Umekuwa ukiishi vipi mbele ya Mungu wako? Waishi vipi mbele ya muumba wako? Mungu anasema it is appointed unto men to die once. Kila mwanadamu amewekewa kufa mara moja. Hebrews 9:27. Ukikaa ujue kuna siku Mungu atachukua hiyo pumzi. Kaa ukijua kuna mwenye alikupa hiyo pumzi, kuna siku ataichukua. Na anasema baada ya kuichukua unakabiliana na hukumu yake. Waishi vipi? Waishi vipi? Mwanadamu ambaye hajawahi kujua atakufa anaishi maisha ya kipumbavu. Ukawa ukijua kuna siku utakuja hapa, Sio wewe ulianza kuketi hapa, wale ambao walianza wapo. Vitabu vingapi umekuwa ukichanga? Wewe sio bora zaidi ya wale ambao Mungu amechukua pumzi yao. Mimi si bora zaidi yao. Mungu anasema kwa Hebrews 9:27, it is appointed unto men to die once. Yaani kila mwanadamu yuko na appointment na mauti. Uko na appointment na mauti. Kuna siku malaika wa mauti atakuja achukue hiyo mauti. Mungu akimwagiza aje aichukue, achukue nafsi yako. Utakufa ukielekea wapi? Warudishwa mavumbini ukielekea wapi? Unaishi vipi? Yeah, Mungu anasema baada ya kifo unakabiliana na hukumu yake. After death there is judgment. Hivyo ndo Mungu anasema. So unafanya kazi unapokea mshahara. Mungu pia anasema after death there is judgment. Baada ya kifo tu unakabiliana na hukumu ya Mungu. Waishi maisha gani? Wafanya nini? Wasema nini? Waishi vipi? Mungu anamzaa. Mungu anamzaa, anasema anamlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Kama kuna kitu mwanadamu hajawahi kujua na huwa shetani anamfunika macho asijue, Mungu yuko na kitabu, anaandika kila kitu unafanya. Mungu yuko na kitabu, anaandika kila kitu unasema. Umetukana mara ngapi leo? Leo umeongea maneno machafu mara ngapi? Mungu yuandika choki. Mungu anaandika. Hakuna shujaa mbele ya Mungu. Kuna siku atachukua hiyo pumzi akuregeshe chini, nafsi yako ipande ikatoe hesabu kamilifu ya maisha yako. Mungu atataka hesabu ya mikono yako. Mikono yako afanya nayo nini? Masturbation. Mikono yako apiga nayo punyeto. Mungu atataka hiyo hesabu. Mungu atataka hesabu kamilifu. Macho yako afanya nayo nini? Waangalia pornografia. Mungu atataka hesabu. Mbinguni hakuna wenye wanaangalia pornografia. Macho yako hayawezi kuangalia pornografia. Upande mbele za Mungu kaangalia maserafi na makerubi watakatifu, haiwezekani. Waishi maisha gani? Waishi maisha gani? Wewe ni mtu ambaye hujaoa, haujaolewa na washiriki zinaa. Mungu ashirikiani na watu wanafanya zinaa. Mungu hajawahi kushirikiana na watu wanafanya zinaa. Anasema baada ya mauti unakabiliana na hukumu yake. Mungu hajawahi kujua zinaa ni kitu gani. Mungu anatambua ndoa takatifu. Umefikisha miaka 18, olewa, oa, fanya ndoa katika kitanda kitakatifu cha ndoa. We kijana hujaoa, we msichana hujaolewa, washiriki zinaa. Mungu hajawahi tambua zinaa. Uko ndani ya ndoa, unatoka nje ya ndoa yako. Wewe ni mwanamke au mwanamume, uko ndani ya ndoa na unatoka nje ya ndoa yako. Mungu anashiriki na watu wanafanya usherati. Utakufa, usimamishwe, utoe hesabu ya uasherati. Mungu anajua ndoa takatifu. Hajawahi jua mwanamke aolewe au mwanamume aende nje ya ndoa yake. Mungu hajawahi jua. Wewe ni mtu ambaye ufanya ushirikina kwenda kwa waganga. Wewe ni yule aenda kwa waganga. Mungu atataka hiyo hesabu mbele yake siku moja, na si kitambo, si kitambo, si kitambo, si kitambo. Mauti yanakuja ghafla, hujui. Yanaweza kuja saa yoyote, si lazima uwe mgonjwa ndo ufe. Saa yoyote mauti yanaweza kuja. Mauti yanakupata ukiwa hali gani? Mauti yanakupata ukiwa hali gani? Wewe ni muongo, wewe ni muongo. Mungu atataka hiyo hesabu. Wewe ni mtu unaishi katika uraibu wowote. Wewe ni mtu unaishi katika uraibu wowote. Hebu jiangalie, wafanana na mtume gani ambaye wamjua wewe? Wewe uko kwa miraa, uko kwa mogoka, uko kwa pombe, uko kwa bangi, uko kwa wanawake, wafanana nani? Wafanana na nani katika kitabu chochote ambacho wakiamini cha Mwenyezi Mungu? Wafanana na nani? Wewe mtume ambaye muamini alikuwa yala mogoka, alikuwa yafanya shirki, alikuwa aishi kwa zinaa, alikuwa ni muongo. Wafanana na nani kama si Ibilisi? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Dhambi ilionekana mbinguni na Ibilisi. Mungu akamtupa shetani duniani kwa sababu ya dhambi.
Kitu gani kinakupa ujasiri utakufa ukiwa kwa dhambi alafu upandishwe mbele za Mungu ukakae starehe? Mungu ni msafi, anataka usafi. Mungu ni msafi, anataka usafi. Wewe ni muongo, wewe ni mshirikina, wewe wafanya zinaa, wewe ni mtu umeoa umeolewa toka nje ya ndoa yako, wewe ni mtu waishi kwa pombe, waishi kwa uraibu wowote, wewe ni mtu una heshima kwa wazazi wako. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Kabla hujaenda kutoa hesabu yako kamilifu, ambapo hesabu yako hata si kamilifu, Mungu anataka toba. Waishi maisha gani? Wewe ni mnyang'anyi, wewe ni mwizi, waishi maisha gani? Waishi maisha gani? Wewe ni mtu ambaye ushafanya wenzako akawa wanawake, wanaume wenzako wafanya ufiraji. Wewe ni mtu ambaye wafanya ufiraji. Usitarajie kufanya ufiraji, utarajie ukifa Mungu akuingize paradiso yake. Haiwezekani, haiwezekani. Mungu anasema kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9, anasema wafiraji hawana urithi katika ufalme wa Mungu. Hawana, hawana. Wangapi ushawafanya mashoga? Wangapi ushawageuza mashoga? Wangapi? Na bado anaendelea, bado anaendelea. Ile kazi ulianzisha, bado wengine wamechukua ambao ni wana wa jehanamu pia wanaendelea nayo. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba.
Simama kule pasta.
Mungu anataka toba.
Simama pale pasta.
Mungu anataka toba. Angalia njia zako, waishi vipi? Wewe ni mtu unaishi kwa masengenyo. Unaishi kwa masengenyo.
Kaenda mtoto alikuwa
Unaishi kwa chuki. Unaishi kwa fitina. Unaishi kwa faraka. Ya, unaona ni aibu. Unaona ni aibu, lakini Mungu hakuiona ni aibu, akaiandika dunia nzima isome. Sijakuja na akili zangu, ni maandiko. Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9, Mungu amesema wafiraji hawana urithi katika ufalme wa Mungu. Wao hawana aibu na Mungu ameiandika dunia nzima isome. Hamjasikia ufiraji huku ukiendelea? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba, wacha ujinga. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Sijaongea kitu ambacho ni akili zangu, naongea kitu kimetoka katika maandiko. Wafanana na mtume gani? Wafanana na nani katika maandiko? Wafanana na nani na hizo tabia zako? Wafanana na nani? Mungu anataka ugeuke. Badilisha njia zako. Hakuna msengenyaji atakufa ingie paradiso. Hakuna msengenyaji atakufa leo ingie paradiso. Hakuna mwenye chuki atakufa ingie paradiso. Hakuna mwenye kudhihaki neno la Mungu atakufa ingie paradiso. Waishi maisha gani? Angalia njia zako. Angalia njia zako. Wale watu wako pale makaburini, wale watu wako pale makaburini, kuna vitu viwili wanavitamani ambavyo wewe Mungu amekupa nafasi. Wanatamani siku ya kiyama isifike. Wanatamani siku ya kiyama isifike. Na wanatamani warejeshwe duniani, warekebishe njia zao. Wewe huko unafanya tu mzaha na neno la Mungu. Huko unafanya tu mzaha na neno la Mungu. Mungu hataki dhihaka. Mungu hataki dhihaka. Wamheshimu mume wako, wamheshimu mume wako, wamheshimu mke wako, waheshimu wazazi wako. Ama wewe ni yule wa kutupa maneno? Maneno yako ni gani? Wewe ni yule mwenye maneno machafu? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Angalia maneno yako, watamka nini? Watamka nini na maneno yako? Hakuna mtu ambaye atatamka maneno machafu hapa duniani atarajia kifa afukiwe, Mwenyezi Mungu apandishe nafsi yake mbinguni ikae katika kifua cha Ibrahimu. Haiwezekani. Mungu anataka ubadilike. Hauna muda wa kuishi. Mimi sina muda wa kuishi, na si lazima uwe mgonjwa ndio ufe. Saa yoyote Mungu akitaka hiyo pumzi amekupa, anaichukua. Hauna mamlaka juu ya hiyo pumzi Mungu amekupa. Una kiburi. Una kiburi na hiyo pumzi.
Mungu anataka ujinyenyekeze. Hata kuja kwako mahali hapa ni neema za Mungu na nguvu za Mungu, sio ujanja wako. Kuna mtu leo hajaamka, sio kwamba alikuwa mgonjwa mzima na Mungu amechukua hiyo pumzi. Unaona wewe ni bora, mimi sio bora pia. Mungu anataka ujinyenyekeze. Hii mbingu inaingia watu ambao wamejinyenyekeza, mioyo yao wameweka chini, sio wewe ambao unaishi maisha machafu na uko tu na amani ndani ya moyo wako. Unafanana na nani katika maandiko? Unafanana na nani? Unafanana na nani katika haya maandiko unayoamini? Kuna mtume yeyote ama nabii yeyote aliishi haya maisha yako?
Kula 200.
Angalia njia zako, rekebisha njia zako, rekebisha njia zako. Venye umekuwa ukiletewa vitabu unachanga, wewe pia chako kitaletwa. Maanake kifo ni lazima kwa mtu yeyote.
Uko poa?
Unaenda mchangani ukiwa vipi?
Mama, ujambo?
Warudi mchangani ukiwa vipi? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Toba ni kutambua njia yako mbaya na kuachana nayo na kugeuka kumwamini Yesu Kristo. Usifikirie utaishi maisha machafu. Ufikirie ukifa Mungu atakupandisha juu kuweka katika kifua cha Ibrahimu. Haiwezekani. Mungu anasema waongo, waoga, wasioamini, washerati, wale ambao wanashiriki tendo la ndoa mahali hakuna ndoa, wakifa sehemu yao ni ziwa la moto. Hivyo ndo Mungu amesema. Hauna muda mwingi wa kukaa. Mimi sina muda mwingi wa kukaa. Hauna muda mwingi wa kukaa. Huu mwaka umechangisha vitabu vingapi? Si lazima uwe mgonjwa ndo uende. Huwa si lazima. Mauti yanakuja saa yoyote, maanake kila mwanadamu yuko na appointment na mauti. Unaondoka ukiwa vipi? Unaondoka ukiwa hali gani? Hakuna mtu ambaye anaenda nyumba za waganga akifa leo anaingia paradiso. Hakuna mtu anaenda nyumba za waganga akifa leo anaingia paradiso. Hakuna mtu anafanya ushoga akifa leo anaingia paradiso. Hakuna mtu anafanya masengenyo akifa leo anaingia paradiso. Hakuna. Mungu anataka toba. Hakuna mtu ambaye anaishi maisha kutoheshimu mamlaka ama aheshimu wazazi wake atakufa leo anaingia paradiso. Hakuna mtu anaishi maisha ya masturbation atakufa ingia paradiso. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Toba ni kutambua uovu wako na kuachana na huo uovu na kumwamini Yesu Kristo. Mungu anazungumza, anasema katika Zaburi 90:10, anasema siku za mwanadamu ni miaka 70, ikiwa nyingi miaka 80. Hebu minus hiyo 70 minus miaka ambayo uko nayo sasa hivi umebakisha ngapi? Miaka 70. Ondoa ile miaka uko nayo sasa hii, umebakisha miaka mingapi? Na si lazima ubakishe hiyo imebaki, si lazima, sio lazima. Saa yoyote mauti yanaweza kukufikia. Ni hatari ukiishi maisha ya kizembe, ni hatari ukiishi venye unataka, ni hatari, ni hatari.
Amina.
Uko katika hatari. Wewe ni sawa na mtu ambaye amekanyaga bomu, ukiondoka linakulepua. Utalalaje katika kitanda usingizi ukupate mpaka uote, na wakati waishi maisha machafu na uone tu mambo yote yako sawa? Si sawa, si sawa. Jehanamu ni milele, jehanamu ni milele na milele. Kwa jehanamu ni milele na milele. Mungu anataka toba. Mungu anataka ugeuze njia zako. Mungu anasema mtu mbaya ageuke kutoka kwa njia zake mbaya. Mtu ambaye ana maneno machafu geuka kutoka kwa maneno yako machafu. Mtu ambaye ana masengenyo geuka kutoka kwa masengenyo. Mtu ambaye anaishi kwa chuki geuka kutoka kwa chuki. Mtu ambaye ametoa mimba usirudi ukatoa nyingine. Wewe umeshauri zitolewe, usiregelee ukashauri zitolewe. Mungu anataka toba. Kama waona ni mzaha, kuna siku mauti yatakupata na yatatupata. Mungu hachezewi. Mungu ni msafi. Hawezi mchukua mwenye dhambi amweke karibu na yeye. Mungu ni mtakatifu. Mungu anakaa na watakatifu. Kwa nini akuchukua ambao ishi maisha machafu akuweka katika kifua cha Ibrahimu? Mungu anataka toba. Angalia njia zako, angalia mienendo yako, jitafute, jiita mkutano, jitafute. Usiwahi jidanganya uko sawa. Usiwahi jidanganya uko sawa.
Itafute ufahamu wa kwamba uko sawa wewe. Muda wako mwingi watumia kufanya nini? Jumatatu mpaka Jumatatu uko kazini, hakuna hata siku moja utatoa uende mshukuru Mungu. Alafu atarajia ukifa uchukuliwe uweke kwa kifua cha Ibrahimu. Haiwezekani. Mungu anataka toba. Mungu anataka ugeuke. Angalia njia zako, angalia njia zako. Huyo mwenye amekupa nguvu ya kuja hapa ndio mwenye amekupa siku moja pia umtolee, umshukuru. Ana uwezo wa kukunyang'anya saa yoyote. Nilikuwa na dada yangu apendi kwenda ibada, apendi kwenda ibada. Ukimwambia enda ibada, anakuambia watoto wangu watakula nini? Ukimwambia enda kwa ibada, anasema nitamwacha nani na hapa? Kuna siku Mungu alimweka Makadara karibu miezi 3. Kuna siku Mungu alimweka Makadara karibu miezi 3. Unadhania kazi Kongowea iliendelea ama haikuendelea? Iliendelea. Haikusimama hata siku moja ati kwa sababu amewekwa Makadara. Kesho yake alipoondoka, Mungu alileta mwingine akaketi hapo akaendeleza biashara mpaka hiyo miezi ikaisha. Usiwahi cheza na Mungu. Mungu akupe siku 7. Siku moja tu uende umwabudu na kushinda. Mungu ana uwezo akutoe hapa, na sikuombei hivyo, lakini badilika. Ana uwezo wa kuleta mtu mwingine afanye biashara bora zaidi yako. Mungu anataka toba. Angalia njia zako, angalia mienendo yako. Achana na chuki, achana na wivu, achana na fitina, achana na faraka, achana na uzushi. Mungu anasema mtu yeyote anayemchukia mwenzake ni sawa na muuaji. Wewe na mimi tumekuwa wauaji kwa sababu ya chuki. Achana na kutosamehe. Moyo wako hausamehi na unatarajia ukifa Mungu akusamea kuingize paradiso yake. Haiwezekani. Samea. Kwani wewe umemkosea Mungu mara ngapi na amekusamea? Samea, wachilia ndani ya moyo wako. Wacha kuhifadhi watu ndani ya moyo wako, hifadhi neno la Mungu ndani ya moyo wako.